Tukio la jana la Harmonize kuzindua albamu yake kiukweli lilikuwa tukio kubwa sana, lakini sasa katika hilo tukio kuna vitu kadhaa ambavyo vimekuwa tofauti na kuletea mambo makubwa matatu ambayo Harmonize ameweza kufeki, huenda ametudanganya kama watu wake au mashabiki zake. Cha kwanza ambacho Harmonize amekifanya, na vitu vingine ukasema labda vitu ambavyo huvijui vilivyotokea katika uzinduzi wa album ya Harmonize. Cha kwanza ambacho amefake Harmonize, huyu jamaa mara nyingi ni mtu wa kufeki. Ikumbuke tu kuna kipindi Harmonize pamoja na Diamond Platnumz kabla hajaondoka pale katika lebo ya WCB aliweza kufanya birthday party pamoja na bosi aliyekuwa bosi wake, yani Diamond Platnumz. Ilifanyika na ikaisha hivyo. Wengi tukajua kwamba ndiyo siku ya kuzaliwa kwake, ndio kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa kwake au tarehe ya kuzaliwa kwake ambapo ilikuwa hivyo. Lakini cha ajabu, jana tarehe 14 mwezi wa 3 2020 aliweza kufanya birthday party katika siku ambayo aliweza kuzindua albamu yake, yani alivyounganisha pamoja. Sasa hii kitu mimi na hakika huyu jamaa ametudanganya. Sidhani kama ndo siku yake yenyewe ya kuzaliwa, kwa sababu amewahi kufanya birthday nyingi nyingi sana, lakini siku hiyo ya jana aliweza kufanya, au siku ya tarehe 14 siku anazindua albamu yake, aliweza kuunganisha haya matukio yote kwa pamoja, ikaonekana ni siku yake ya kuzaliwa, wakati huo akiwa anazindua albamu yake ya Afro East. Hivyo ikaisha. Lakini pia kitu kingine ambacho inawezekana haukijui, ilikuwa ni ajabu pia kutokea WCB kumsusia, yani kutoonekana hata mmoja ambaye alikuwepo nao katika lebo ya WCB, si kuanzia aliyekuwa bosi wake au hata msanii mwenzake, yani namaanisha Diamond Platnumz ambaye ndo msanii, ndo bosi wake mkubwa ambaye ndiye aliyemtoa Harmonize. Ukienda katika upande wa Sallam SK, ukienda Babu Tale, Mkubwa Fella hajaonekana hata mmoja, hata Ricardo Momo naye hajaonekana. Lakini sasa pia ukicheki hata wasanii wenzake ambao alikuwepo nao katika hiyo lebo yao ya zamani au lebo yake ya zamani ambapo alipokuwa anafanyia kazi zake, ukianzia Mbosso, Lava Lava, lakini pia na Rayvanny, hakuna hata mmoja alionekana, bila kumsahau hata Queen Darleen. Hii ni ajabu sana ambayo imetokea. Lakini pia kitu kingine cha ajabu, kupewa tuzo ya album bora. Sidhani kama ni kitu sahihi mtu kumpa tuzo kuwa ni album bora kwenye game ya mziki wakati huo ndo siku yenyewe ya uzinduzi wa album. Ni kitu ambacho ni cha ajabu na ni uongo uliokithiri. Hauwezi ukamkabidhi mtu tuzo ya album bora wakati hata haijaingia sokoni kwanza, ndo inakuwa inaachiwa kwenda sokoni, alafu mtu unamkabidhi album. Mtazamaji, mimi kwangu naona kabisa hii ni kitu cha uongo kabisa, hakijawahi kutokea. Album bora inaonekana baada ya kuingia sokoni na kukaa kwenye soko, baadaye inaonekana ni bora. Sasa unaipaje album bora hata mauzo hayajaonekana, hata nyimbo zingine hazijatambulika kwa watu wengine ambao hazijaonekana. Kwa kifupi ni kwamba haijaingia sokoni alafu nampa kwamba ni album bora. Mimi kwangu ni uongo uliokithiri. Harmonize hapa ametudanganya sana, kuanzia kwenye siku yake ya kuzaliwa, lakini pia kutudanganya kuhusu album bora, kupewa tuzo album bora. Mimi sidhani kama angeweza kuipokea. Angesema tu bwana, uwezo ukanipa album bora kwa sababu hata kwenye game haijaingia. Angekataa tu kwa staili hiyo, ionekane kama yeye ameikataa, inge make sense. Lakini sasa yeye ameipokea na kufurahia kwamba yeye ni hivyo, lakini sasa tuwezi kujua nyuma ya chia, nyuma ya pazia. Lakini pia jambo la mwisho ambalo kidogo ni la kusikitisha na ni la kushangaza kwamba amesusiwa na WCB nzima, hajaonekana hata mmoja kutokea lebo ya WCB. Mtazamaji, una maoni gani kuhusiana na hiki alichokifanya Harmonize? Toa maoni yako hapa hapo. Ulikuwa na mimi Msadati, asante. Bye.